KASACO TV, we make it happen.
Ya, siku zote wanasemaga bana kwamba vichaa hawafanani tabia. Kila mtu ana staili yake ya kuwa chizi, kila mtu ana staili yake ya kuehuka. Leo bana tumekutanisha mtu mbili ndani ya track moja, FolloBugatti na Nyago Beberu. Na kinachoendelea hapa mwanangu ni behind the scene, shoti zinapigwa. Kuna kitu kinaendelea hapa, ni seti ya ulingoni na kuna comment. Kuna comment watu wamechangamka. Watu wamechangamka umndani, mashabiki wamechachawa kwa kweli, yani sielewi, lakini ndio hivyo kuendelea kunogesha na ulingo ndo unaendelea. Ulingo
Si mnamalizia?
ulingo unaendelea, lakini hapa niko na mwanangu mmoja hivi. We inakuwaje?
Fresh kaka.
Mbona jasho na wewe umepigana?
Ingekuwa hata kupigana mimi zaidi ya mbwa alikuwa anapigana.
Sasa okay, niambie wewe, ili linaongea nini kwako yani?
Hii kama unavyoona ni music, ni ngoma ya Follow na Nyago ambao alikuwa kwenye shooting hapa, alikuwa amemalizia malizia. Hii ndio ilikuwa kumweza kwa vipi au kama ndio
Kwenye voko, yani kwenye voko una mwezi.
mkali sana. Nadhani ukiona tu anga zangu na za Follow kama zina utofauti fulani hivi. Akija eti kwa uandishi na kwa voice, nitakuwa kidogo ni mkali kwa Follow.
Ya, swali moja la kizushi la mwisho. 2 milioni afu ukae wiki hujaoga, unaenda naye?
Milioni 2 nikae wiki sijaoga. Mwanangu huyo naenda nayo.
Kwani
Maka sijui kama ni kuoga nitaoga hela. Unaona? Kuoga naoga hela, lakini hela hazioshwi na uchafu. Ukiwa mchafu unatafuta hela.
Okay, poa bwana, nashukuru kwa muda wako bro.
Asante sana brother.
Ya, na vijana wangu hapa wakubwa inakuaje?
Eh.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Leonard.
Leonard. Wewe unaitwa nani?
Emmanuel.
Wewe ni shabiki wa Follow Nyago?
Mimi ni Wanyago.
Aha.
Wa Nyago.
Wewe?
Wa Follow Kapuma Tete. Follow. Beberu.
Follow. Follow.
Kwa hiyo mmeonaje hili goma sasa nyinyi? Yaani nyinyi
Nzuri sana.
Nani ametisha kwenye hapa? Oya, hizi hapa ni kelele za vijana wanatuambia nani katisha kwenye chorus, nani katisha kwenye vocal. Basi sawa jamani, sawa. Sawa, mimi nimeelewa. Tusubiri kwenye namba, unajua siku zote kule kwenye viunga vya mji wa YouTube namba ndo zinaongea na lakini nilitamani endelee kupiga mastori na baadhi ya watu. Sijui ananikimbia. Mwanangu njoo hivi. Tumekutanisha mtu mbili kwenye track moja. Wewe unaenda na nani? Follow Nyago.
Mie Nyago.
Wewe unaenda na nani mwanangu?
Wote.
Te.
Wote nenda nao.
Nani katisha? Sasa ukipewa leo mpe mtu mmoja tuzo. Nani katisha?
Da, Nyago katisha.
Kaka, nina swali moja la kizushi hapa. 1 milioni alafu ukae wiki bila kuoga. Utaichukua hiyo hela?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nioge kwanza.
Mwanangu, kuna 1 milioni alafu ukae wiki bila kuoga.
Hey. Da. Hela milioni 1 Naweza.
Sawa bana. Kwa hiyo wewe ukiletewa kibunda hapa
Mimi nakaushia, alafu nakaa kwako ili uhakikishe zaidi. Kwa sababu imagine kuna watu hawana hela lakini wanalala bila kuoga.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Huyu jamaa vipi?
Bro, ule anaitwaga Asire.
Yeah.
Anatambulika kwa jina la Grade lakini jina lake ni Asire. Asire.
Yeah.
Mali hilo tena.
Kwa kudance. Kwa kudance wewe ukiwa wa kwanza, wa pili anakuwa nani?
Mimi? Mimi nikiwa wa kwanza, wa pili anakuwa Milky Dancer. Yeah, wa pili ni Milky Dancer.
Watatu.
Watatu wanafuatia Joxy Boy Simba.
Basi sawa bana, asante kwa muda wako. Tunaishi. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Malaya OG.
Wewe ni DJ.
Yeah.
Hivi kirefu cha DJ ni nini kaka?
Kirefu cha DJ?
Ni kupiga mziki tu, kama unajua kupiga mziki.
Wow, asante sana. Ukipewa milioni 2 ukae wiki bila kuoga, unaweza?
Eh?
Milioni 2 kisha ukae wiki 2 bila kuoga.
Mna siwezi.
Unaoga mara ngapi kwa siku mwanangu?
Kwa siku mara pili.
Nguo ikiwa bei gani huwezi kununua?
Eh?
Nguo ikifikia bei gani huwezi kununua?
Nguo ikifikia bei gani siwezi nikakununua. Yaani nguo ikifikia kama hivi 50,000 mimi sichukui, maana nataka cha kwanza na nguo nyingi. Yeah.
Hela kubwa uliwahi kushika maishani mwako ilikuwa ni bei gani?
Hela kubwa. Mimi nishashika dola.
Yeah. Dola kabisa, zile nyingi ambazo uliona hapa nimeshika hela nyingi.
Madola kabisa.
Okay.
Yeah, of course.
Hivi dola moja ni shilingi ngapi za hapa kwetu?
Eh?
Dola moja ni shilingi ngapi?
Dola moja. Si 100,000.
Asante sana. Poa, asante kwa muda wako bro. Yes, bana, mastori yanaendelea. Mi natamani niendelee kupiga story. Wakubwa, heshima zenu.
Asante.
Tuko poa?
Tuko poa.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Kinge Bill Gates.
Kaka, na unaitwa nani?
Mimi naitwa mtoto wa mama mdogo Mwampusa.
Wow. Yes, leo tumekutanisha bana mtu mbili ndani ya track moja. Nani katisha leo?
Kwangu mimi nimeona Follow wanakanyaga kila kitu.
Kaka, na wewe unazungumziaje hiki?
Mimi nimeona kabisa Follow anaweza.
Ni kipi umejifunza, kwa sababu tulizoea kwamba hapa walikuwa ni washikaji wana bifu huenda waongeaje, sasa leo wamekutana kwenye track moja. Vipi, kipi yani tumejifunza nini kwenye hili? Nianze na wewe.
Kwa upande wangu niona kama Follow anaweza kwanza. Cha pili niliona kama Nyago tu ana vitu vya kitoto kitoto yani, kama vile vya kinguvu kinguvu yani. Lakini nimeona Follow ametulia sana.
Kwako?
Kwangu mimi nimeona, nimejifunza katika mambo zao hapa, nimeona kwanza wamechangia kwanza urafiki pamoja na mziki na kutafuta washabiki. Hizo ndio nimeona upande wangu kabisa.
Tofauti na Follow na Nyago, ni msanii gani mwingine unapendelea kumtazama wa hapa nyumbani?
Mimi upande wangu ni Ave Simba, lakini kwa sasa hivi hayupo tena kambini.
Kaka, wewe kwako vipi?
Ni John mwenyewe tu, hakuna mwingine tofauti na Follow.
Sawa. Kuna milioni 1 inawekwa mezani ukae wiki haujaoga. Unaenda na hiyo hela?
Siwezi, mwenyewe kwanza ni msafi, mwenyewe si unaanza ona gisi kiatu kipo.
Hivi outfit bei gani? Tuanzie kwenye kiatu kwanza. Hii bei gani hapa?
Ukiingia kubei haraka haraka hapa utatoa $70 hapa.
$70 kama shilingi ngapi ndugu yangu? Unajua dola.
Sasa si unajua dola zimepanda. Kwa sasa sijui $70 ni 160,000 kama na ngapi hivi. Mpaka niangalie kwenye menu.
Suruali sasa.
Suruali hapa 30 tu.
Okay. Sweta Wow.
35.
Nguo ikifika bei gani wewe huwezi kununua?
Yaani mimi hizi nguo za hapa diwani kule madini Warundi siwezi. Yaani si unajua nguo zote za hapa ni za 25,000, sasa ni bei ndogo sana kwangu.
Kitu gani unafanya ile ukiamka tu unaanza na kitu gani?
Na mimi kwanza kuamka napiga mswaki. Kumaliza kupiga mswaki naingia bafuni naoga, napiga kama staili zangu tu tena. Si unajua tena.
Nguo ya bei kubwa sana uliwahi kuvaa ilikuwa bei gani?
Nilivaa nguo ya bei kubwa ni ile ya Mario, ile ambayo ina michano michano 200,000. Cha juu tu yani.
Neno moja kwa mashabiki wako na mashabiki wa mziki wa home.
Yaani mashabiki tuzidi kushikamana ili tuendeleze kempo vizuri.
Kwa hiyo nadhani baada ya track hii haiwezi kutokea nyingine ambayo itakuja kuivunja hii hapa.
Bo, sidhani, wapambane kwanza, tuone kwanza gisi ambayo itakavyoendelea kwanza.
Yes, kaka, kuna milioni 1 hapa. Wiki moja usioge. Unaenda naye?
Siwezi nikachukua hata hiyo hela kwa sababu hali ya mtu na afya ya mtu ni maji kwanza. Pili, hela sio kitu muhimu zaidi katika maisha ya binadamu, ila maji ni uhai.
Kwa hiyo hela sio uhai, au sio?
Ndio.
Nguo ikifika bei gani huwezi kununua?
Mimi katika mazingira yangu tunayoishi, kwanza sisi ni wakimbizi. Lazima tufate mila na desturi ya wakimbizi. Mkimbizi kwanza mwenyewe hastahili kununua nguo ya zaidi ya 300,000, 400,000. Sisi tunazoea kununua zile nguo za 20,000, 30,000, 40,000, lakini ikifika 50 pale unakuwa na hesabu nyingine tofauti na nguo.
Ni tabia gani mtoto wako akiiga kutoka kwako unasema basi mwanangu amekwisha wewe?
Yaani tabia kama vile wizi, Yaani ujambazi au bandia bandia tu kwenda na ugotogota vitu visivyo vya kwao. Yaani huyu mtoto kwangu mimi hata hana nafasi.
Ya, neno moja kwa mashabiki wa muziki wa Camp leo.
Yaani tu mashabiki wa Kempo mimi naweza nikawa support kwanza na tushikamane mkono kwa mkono na tuwapongeze kwanza kwa sababu wanatutoa nje ya Kempo.
Basi sawa kaka, asanteni kwa muda wenu. Unyama ni mwingi yani.
Ila na mimi nina swali kwako kidogo. Tunajua mtangazaji, mimi sijakuelewa jina lako ni nani au unatokea wapi au we nani kabisa.
Mwanangu, nikuibie siri sawa? Naitwa Raston Foji, mme wa mtu. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.